Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Karo, wewe unaona shamba hapa?
Yes. Mimi hata sioni shamba, pengine iko na huko mbele, tutembee tembee.
Habari yenu Tony na Karo?
Ai, jambo, habari yako?
Mzuri.
Mzuri sana.
Sasa wewe ni nani?
Mimi naitwa Michael, mkulima wenu.
Haya.
Ndio wewe.
Ndio mimi.
Michael. He.
Sisi tunatafuta shamba tuioni, tumekutafuta.
Nakwambia tumetembea. Shamba iko wapi?
Iko hapa.
He?
Karibuni Shamba Shape Up.
Asante.
Asanti.
Karibu.
Tupo Solai kwenye kaunti ya Nakuru na tumemtembelea Michael Wachira kwenye shamba lake la ekari 1.25.
Michael ni mkufunzi ambaye anafundisha wakulima katika eneo lake kuhusu njia mpya za kilimo. Vizuri sana.
Yes, yes.
Tumefika.
Huyu ni mke wangu Agatha.
Agatha, habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Tony.
Ni vizuri.
Aha.
Yeah.
Agatha, mimi naitwa Karo.
Ehe.
Ni vizuri kukutana nawe.
Nafurahia sana.
Na ni mrembo.
Asante.
Hema yetu inaweza tosha hapa.
Inaweza toshea hapa.
Kwa hivyo tuiweke wapi?
Tunaweza iweka hapa hivi.
Itatosha?
Itatoshea.
Tujaribu.
Hebu tujaribu tuone. Haya.
Oh, mmefaulu?
Kabisa.
Yes, yes.
Hatuwezi shindwa.
Ndio, ndio.
Kabisa kabisa. Sasa wewe Michael, wewe ni mtaalamu.
Yes.
Kwa nini basi unahitaji Shamba Shape Up?
Mimi nataka Shamba Shape Up wakuje wanifunze na mimi niende nikafunze watu wangu.
Vizuri hivyo.
Na sasa wewe unafunza nini?
Mimi nafunza kilimo hai na kilimo hifadhi. Yes.
Jambo mzuri.
Hivyo ni vyema, mimi natamani kuona kwa shamba kabisa kile ambacho unafanya.
Yeah.
Tuoneshe shamba.
Twende.
Haya. Hey, sasa hapa tuna nini?
Hii ni viazi vitamu aina ya chungwa. Hii ni kilimo hifadhi na hapa tunalima dengu. Hii ndio nyanya zangu.
Ah.
Na una kipi kingine katika shamba lako?
Niko na mbuzi ya maziwa.
Mbuzi?
Ya maziwa.
Ziko wapi?
Ziko pale.
Hatukuwaona.
Wacha tuende tuone.
Haya.
Ndio hizi hapa.
Haya. Mbona hatukuziona?
Mbona hatukuona mbuzi?
Mlikuwa busy mkitengeneza tent.
Aha, nimekupata sasa.
Nilikuwa na 6 lakini nikaweza kupoteza watatu.
Tatu?
Tatu.
Hiyo ni shida kubwa sana. Lakini usiwe na shaka, Shamba Shape Up tuko hapa na tutajaribu kuona kama tutapata suluhu, sawa?
Nashukuru.
Sasa mimi kwanza nitaandamana na Michael ili nijionee kwa macho vile anafundisha wakulima na kila mtu aweze kujionea. Sasa Tuende Michael.
Hiyo ni sawa.
Unaona Michael vile anataka tuende tu saa hii.
Naona. Haya, tutaonana baadaye.
Sasa Karo. Haya.
Haya, sawa. Yaani ni wakati wa kukula, mnasikia njaa?
Leo Michael anafundisha wakulima wawili, Patrick Gatheri na Esther Mwaura, kuhusu kilimo hifadhi. Acha afanye kazi yake bila mimi kumsumbua. Nitajiunga nao baadaye.
Okay, wakati ule mwingine tulikuwa tunaongea kuhusu kilimo hai, lakini wakati huu tutaongea kuhusu kilimo hifadhi. Kilimo hifadhi ni ile watu wanaita conservation agriculture ama CA. Sasa kuna zile pila tatu za kilimo hifadhi.
Kanuni ya kwanza ya kilimo hifadhi ni ulimaji kidogo. Ulimaji kidogo unamaanisha kuepuka kuchimbua au kutumia jembe kwenye shamba lote. Badala yake, mashimo madogo hutengenezwa mahali mmea unapaswa kupandwa. Unaweza kufanya hivi kwa jembe au kipasua ardhi, yani ripa. Kuweka udongo katika hali yake huupa afya na kuokoa muda wa nguvu kazi.
Kanuni ya pili ni kubadili mazao, crop rotation. Hii inamaanisha usipande zao lile lile moja kwenye eneo hilo hilo la shamba kila mwaka. Badala yake badilisha mazao. Kwa mfano, badilisha maharage na mahindi na mahindi na viazi. Kubadili mazao kunazuia wadudu na magonjwa kukolea kwenye udongo. Leo tunamakinika kwenye kanuni ya tatu, kufunika udongo. Hii inamaanisha unaweza kufunika kwa kutumia mabaki ya mavuno yaliyopita kama vile majani ya mahindi au majani makavu ya migomba ili kufunika udongo kwa zao lolote. Unaweza panda pia zao la kufunika udongo kama vile dolicos au njahe ili ipatie zao lako kivuli.
Unafunika mchanga yako ndio maji isifanye nini? Isichukuliwe na jua.
Na niulize, kama hii majani sasa nikitoa hii mimea, hii majani naweza toa hapa niweke kwa shamba kwa sehemu kingine?
Yeah. Unajua ile teknolojia yenye tunatumia hapa, hii majani ndio inalisha hiyo mchanga, halafu hiyo mchanga ndio inalisha hii sukuma, halafu hii sukuma ndio inakulisha. Kwa hivyo si vizuri uondoe hii majani upeleke pahali ingine.
Asante sana.
Apart from kureduce kuweke kwa shamba, inasaidia vipi?
Inasaidia, si unaona kuna hii jua na jua inatoa maji kutoka kwa ground halafu inachukua ile evaporation. Sasa inasaidia kureduce hiyo hali ya evaporation. Na ile kitu ingine, manufaa ingine ni kuweka hiyo organic matter kwa mimea, kwa mchanga. Esther, uko na swali?
Hapana, nimeridhika.
Umeridhika?
Ndio, na nimepata mafunzo na nimeelewa.
Habari Mr. Tony?
Kazi nzuri kweli.
Ya mwalimu huyu anaitwa Michael ametufunza vizuri na tunashukuru.
Na ni kipi ambacho kimekufurahisha sana kuhusu kilimo hifadhi?
Kile kimenifurahisha sana ni kuhifadhi udongo na inaongeza mafuno ya mashamba. Yeah. Na wakati mwingine kama wakati wa jua sisi tunakataa kulima, lakini tumeona ya kwamba ukihifadhi udongo na kuweka hii mulching, hata wakati wa jua unakuja tu na ndoo moja ya maji unamwagilia,
Sawa sawa. Sasa Esther, tuseme tukija katika shamba lako msimu ujao, tutakuta mavuno tele?
Yeah, mtakuta mavuno tele kwa sababu ni sasa nimeelewa jinsi ya kulima bila kusumbua mchanga na kuongeza rutuba kwa mchanga. Kwa sababu mostly wakati wa jua huku, okay, sikuwa nalima, nawacha tu shamba. Lakini sasa that nimeona pia huku kwa saizi kuna jua lakini kuna mazao. Sasa nitaenda kufanya hiyo in practice na nifanye vile nimeona huku wamefanya.
Ile masomo ambayo tunapatia Bwana Michael na yeye atapatia, na nyinyi mpatie wakulima wengine.
alafu tuendelee hivi.
Vizuri hivyo. Na sasa sisi bado tunaendelea na kazi hapa Bwana Michael, acha nione Karo amefikisha wapi, alafu tunaona baadaye.
Yes. Nashukuru.
Wewe endelea na masomo, endelea kufundisha.
Nashukuru, thank you sana.
Haya.
Mzuri sana.
Shamba la Michael ni sehemu ya kujifunza kwa ajili ya wakulima jirani. Hivyo basi, kwa ulinganisho, amepanda nyanya kwa njia mbili tofauti, zilizo na vijiti na zisizo na vijiti, moja kwa moja kwenye udongo. Lakini tumemleta Job Wangai kutoka Osho kwa ajili ya ushauri wa kitaalamu, kwa sababu nyanya zake hazifanyi vizuri.
Kuna hii ugonjwa ya baridi ama blight. Kuna hawa wadudu wanaitwa spider mites.
Naam.
Yes.
Aha. Na pia naona kama zingine zimeungua ungua, unajua mtaalamu atatuambia majina, hatuyajui vizuri.
Atatuambia.
Naam. Sasa sijui utakumbana na gani kwanza.
Ningependa kwanza tupambane na bacterial wilt, kwa sababu pale mwanzo tunataka ukipanda ule mmea tuhakikishe kule chini kuko sawa.
Aha, sawa.
Bacterial wilt ni shida ambayo inakuwa kule kwa mchanga. Bacterial wilt ni ile ukaangalia mmea wako unapata kwamba umeanza kunyauka, ungali bado uko na ile rangi yake ya kijani kibichi. Kama ile mfano hapa bacterial wilt, unapata mmea kwamba umenyauka ukiwa tu green vile, na jinsi ya kukabiliana naye ni ile kwamba unafanya drenching ya product ambayo inaitwa Enrich BM.
Yeah.
Hiyo drenching ni ile kuweka dawa kwa mchanga, na uwezi ukaweka mchanga ukiwa uko mgumu, yani hakuna maji, lazima tukue na ile unyevunyevu ndio ile dawa ikiingia isambae.
Ah.
Weka grams 20 kwa kibuyu cha 20 liters.
Naam.
Inaingia kwa mmea, inakuwa ni kama chajo ile kwamba huo mmea umeikinga kwamba in case hata kukuwa na hiyo hautashikwa.
Naam. Aha.
Naam.
Naam.
Sawa sawa. Hapo umeelewa.
Nimeelewa.
Haya, sawa. Mtaalamu, tuende kwa ya pili.
Pili, Bwana Mike amesema changamoto kubwa pia ni blight, ambazo tuko na aina tofauti za blight. Tuko na ile early blight, tuko na late blight.
Kabla hujaendelea umesema kuna early blight na late blight.
Na late blight.
Tofauti ni nini?
Tofauti ni ile kwamba zote ni blight, lakini unapata kwamba moja inakushika kabla ya nyingine. Unapata kwamba early blight inakushikanga ndio inaanzianga. Jinsi unavyoweza kuona ile early blight, unapata kwamba matawi ya chini ya nyanya unapata kwamba imeanza kuwa yellow kidogo, unaona tu spots tweusi tweusi. Hiyo ni early blight. Late blight ni ukiachilia sana ile baridi izidi, unapata kwamba mpaka imeguza mpaka stem sasa. Naam. Hii iko na zote tuseme, kwa sababu ukiangalia hii yellowing ilianzia jinsi juu ya hiyo early blight ikakuja ikapata mpaka leaf spot. Naam, ndio hiyo. Na jinsi ambavyo tunakabiliana na hiyo shida ni ile kwamba ukipanda ule mmea wako pale tu umeanza kupanda, baada ya wiki moja anza kuzuilia, kukinga ule mmea. Ningependa kupea Bwana Mike suluhisho ambayo itakuwa inamsaidia kukinga na kuponya. Dawa ambayo tunaita Matco 72.
Kabisa.
Bwana Mike, kutoka kwa Osho, hii ni dawa ambayo inaweza kusaidia kukabiliana na hizo blights zikiwa zote hivyo.
Ningependa kuuliza hii Matco 72 inatumika vipi?
Kwa kibuyu chako cha kunyunyizia dawa, ile pump ya 20 liters, unaweka gramu 50.
Sawa sawa.
Kitu ambacho tena nimekuja kugundua kwa hii shamba yake, kwa vile alikubwa sana na blight mpaka akapoteza majani mingi kwa asilimia labda 50 ama kwenda juu. Ni vizuri hii nyanya yako Mike, ungeipea ile motisho, ile ustimulate, uichangamshe na kitu ambayo tunaita Oshozyme. Oshozyme iko hapa. Kwa kila lita 20 ya maji unaweka mililita 20. Si dawa, haijatengenezwa na kemikali. Na uzuri wake ni hiyo tu kukusaidia ile mmea kurudi mchanga tena, unapata nguvu ya kukua tena. Na hii Oshozyme liquid unaweza changanya na ile Matco 72, zitaelewana kwa ile kibuyu moja, ndio ukuwe na mpigo moja. Huwa tunahimiza mkulima Mike, usije ukapiga dawa kama Matco leo, alafu unajua nyanya imeiva, kesho unasikia soko iko mzuri, ukakimbia kuchuna ile nyanya.
Yeah. Yeah.
Pale kwa karatasi tumekuandikia mzuri kwamba kuna zile siku ambao unafaa kugoja kama 7 hivi. Ukipiga leo ugoje siku 7 kabla uchune. Naam. Changamoto ingine tuliona hapa Mike ni ile kwamba kuna wadudu wengi kweli.
Yeah.
Naam.
Na ule mdudu kwanza kwanza mwenye amekuvamia sana ni mdudu ambao tunaita spider mites. Spider mites ni wale wanakaa tu buibui lakini tudogo twekundu, na wanaingia kwa kasi sana, kwa sababu wale wana uwezo within 2 weeks wameingia shamba more than half, na wanafyonza ile maji kwa njia kubwa sana.
Wamemaliza yote.
Na jinsi ya kukabiliana na spider mites, kuna dawa ambayo kutoka kwa Osho inaitwa Vap Comic. Kwa kila kibuyu cha 20 liters unaweka 10 mils peke yake.
Sasa Michael, nikiangalia hapa naona nyanya ni aina moja ya mmea iko hapa unakuza, lakini naona ni kama ziko tofauti. Hii ingine naona inamea tu yenyewe, imetapakaa kila mahali, na upande huu mwingine naona ni kama zimesimamishwa na mti.
Okay.
Kuna tofauti ni nini kwako?
Okay, hapa hii inakuwa ni mahali pa kuvunzia wakulima. Na tunafanya hivi ndio tujue hizi zenye zimewekwa kwa miti na zenye zimelala tu hivi ni gani inaweza fanya hapa vizuri.
Oh. Wewe kama mtaalamu unaweza kumpa mawaidha gani?
Kuna tofauti kubwa mno kwamba zile ambao zimefanyiwa staking, hata ukiangalia matunda yenyewe ziko na matunda mingi.
Naam.
Tena matunda yenyewe ni safi, haina ile mashida kwamba iliguza chini ikaanza kuoza kule chini. Kwa hivyo utafikisha matunda mingi kwa soko, kwa hivyo mapato inaongezeka. Pili, utapata magonjwa haikushiki sana mahali umefanya staking kama mahali hujafanya. Kando na hiyo, kuna matunda ambayo hupoteza sana jua ikakuwa kali kama hii ukiangalia Karo, unapata kwamba jua iliichoma zaidi, na kusema kweli hilo tunda huwezi ukapeleka soko.
Wezi.
Ndiposa nahimiza staking ni muhimu sana.
Tutakuwa tukifanya hii na tutahakikishia wakulima staking ndio the best.
Aha.
Karo, waendeleaje?
Aha. Naendelea vizuri Tony. Mambo imeendeleaje kule?
Vizuri sana. Wajua kilimo hifadhi ni kizuri sana na wakulima wanafaa kuzingatia.
Aha.
Na wewe upande wa nyanya?
Tony, mambo imekuwa sambamba. Nina uhakika kwamba mkulima wetu sasa ni mkufunzi maalum.
Aha, na kuna mengine mengi baada ya mapumziko. Karibu tena.
Kwenye Shamba Shape Up. Wiki hii tuko Solai, kaunti ya Nakuru.
Na tumemtembelea Michael Wachira kwenye shamba lake ndogo. Michael ni mkufunzi anayefundisha wakulima wengine katika eneo lake njia mpya za kilimo, lakini anahitaji msaada kutoka kwetu ili kuwa mkufunzi bora kabisa.
Na mtaalamu wetu amemsaidia kwenye nyanya zake.
Sasa tunataka kuhakikisha mbuzi wake wana afya bora na kuona namna anavyoweza kuhifadhi mahindi yake.
Bila kupoteza wakati.
Karo, mimi nitabaki hapa na mbuzi, wewe nenda.
Hai, sawa, shika.
Michael alikuwa na mbuzi watano, amewapoteza watatu. Hivi karibuni alipata mbuzi mwingine, lakini wale wawili waliobakia wanamshambulia mgeni kila anapoingia kwenye banda. Hebu tuone kama mtaalamu wetu kutoka Coopers, Edwin To, anaweza kutatua hili jambo. Lakini kitu cha kwanza kabisa, To anahitaji kukagua banda.
Kitu cha kwanza ukiingia ndani unaona ni giza kidogo, na mbuzi hawapendi kupata ile nyumba ikiwa ni giza. Pia na vile vile sakafu inafaa kuinuliwa kidogo, na tunataka isikue maji maji, kwa sababu wakati kondoo anapomwaga ile makojo, sasa isipopenya chini itafanya pale ikue maji maji.
Mkojo,
Na unajua sasa ikikuwa ni chafu, sasa wale kondoo wanaweza kuwa wagonjwa. Kitu kingine ile nimeona Bwana Mike ni ile mahali wanakulia, ile tunaita feeding trough. Yanafaa ikue mrefu kidogo. Halafu pia ile mbao ile yenye umeweka ile tunaita rail. So ni vizuri uinue ndio aweze kuingiza kichwa vizuri na aweze kukula chakula ile anahitaji.
Haya basi, sisi kama Shamba Shape Up tutaona vile tunaweza kusaidia, na najua ule. Karis.
Ndio Tony.
Njoo hapa. Umesikia kutoka kwa mtaalamu?
Kabisa.
Ulikuwa unasikiza kwa makini.
Yeah, tutatengeneza, tuko tayari.
Utatengeneza.
Yeah.
Haya basi.
Sawa.
Asante Bwana Karis.
Haya, na ufuge mbuzi. Haya, asante.
Haya.
Sasa kwa hivyo sasa akifanyisha fanya hivyo mwenendo wake utakuwa mzuri.
Utakuwa mzuri na ule mbuzi anaweza kaa vizuri. Labda Bwana Mike tu niulize, mbuzi wako uliwapoteza kwa njia gani?
Okay, nilikuwa naona kama wanakosa kupumua vizuri, na wakipumua naona wako na shida, alafu baadaye wakakufa.
Na pole sana.
Na ilikuwa pole sana.
Hiyo ni hasara.
Ilifanyika haraka ama uliona kwa muda kidogo ama?
Muda wa kitu kama siku moja, siku mbili.
Kwa sababu Bwana Tony, nilikuwa nimeingia pale ndani nikaangalia ile nyumba. Sijui kama hii ndio ile nyumba wale mbuzi waliopoteza walikuwa wanaishi.
Ni hii hii tu.
Kwa sababu ya ile mambo ya ile nyumba ambaye nilieleza vile nyumba mzuri inafaa kukua. Kwa sababu ukiingia pale ndani unasikia ni baridi, upepo inaingia, na pale chini unakuta kuna unyevu. Inalingana na ile ugonjwa tunaita pneumonia.
Sasa kutoka niketi hapa, mbuzi amekuwa akinilambalamba hapa na kula nguo yangu. Sasa wafikiria ni kwa nini?
Saa ingine ni tabia zao, lakini sasa unajua labda ni zile kuna madini wakikosa, utakuta sasa wanaanza kulamba kama ni mbao, kama ni nguo.
Nimetoa jasho mpaka inataka kuonja jasho langu. Hey, haya basi. Hiyo inatuleta kwenye lishe. Tuelezee vile mkulima wetu anaweza kuwalisha mbuzi wake.
Kitu ya kwanza ile wewe unafaa kufanya kama mkulima, kwa sababu tayari uko na zile mbuzi, ni kupanga ile mpangilio ya chakula. Kama unaweza panda kama nepia, unaweza panda kama hay. Nikiingia kakuta kuna ile viazi tamu umepanda, na unajua zile matawi zake ina protini ya kutosha.
Yeah. Yeah.
So unapopea mbuzi wakipata kama kilo 3-4 kwa siku ile umekausha, itawapatia ile protini ambayo tunahitaji.
Yeah.
Kitu kingine ile na unafaa kutengeneza pia ni wewe upatie ile vitu tunaita concentrate, kwa sababu hawawezi kupata madini zote kwa ile mimea umepanda. Na sijui kama unajua maize germ.
Najua maize germ.
Wheat bran unajua?
Najua.
Na wheat bran sana sana ni mzuri kwa sababu inasaidia ile kushaga chakula kwa ile tumbo ya kondoo.
Kusiaga.
Kwa sababu iko na ile kitu tunaita roughage.
Yeah.
Pia kitu ingine ule unaweza ongezea ni kitu kama protein. So unaweza waletea uchanganye na ile wheat bran yako ikuwe kitu kama dairy meal kidogo kwa wale mbuzi wako, kwa sababu ni mbuzi wa maziwa.
Aha. Na sasa nyinyi kama wana Coopers mtamsaidia mkulima kivipi?
Kitu cha kwanza wakati nilikuja nilibeba vitu ile naona itafaa ile mbuzi ya Bwana Mike. Kitu ya kwanza nilikuwa naona ni muhimu ni hii proteini ambayo tunaita Kupakula Nutrition. Unajua Kupakula Nutrition ina proteini mzuri ya mizani ya kitu kama 42%. Na hiyo proteini inafaa wale mbuzi, kwa sababu wakikosa ile proteini utaona mwili yao inakuwa ndogo, unaona maziwa anapunguza, na unaona pia quality ya ile maziwa yako itaenda chini. Sasa kuna ile vitu nilisema utanunua kama wheat bran, maize germ. So ukinunua hiyo, ukichukua kama kilo 70 ya hiyo Wheat bran na maize germ. Utachukua kilo 5 ya kupakula uongeze kwa ile wheat bran yako ya kilo 70 na ile maize germ, uchanganye vizuri. Sasa wakati utakwenda kulisha watapata ikiwa pale ndani. Yeah. Kitu kingine nimebeba Bwana Tony ni chumvi. Kwa sababu chumvi ni chanzo mzuri ya kuweza kufuga wale mbuzi. Kwa sababu tunataka waendelee kutoa maziwa na waendelee kujimaintain, kwa sababu unajua ile maziwa iko na ile kitu tunaita calcium. So ikiwa inatolewa kwa ile mifupa, usipoirudishia ule kondoo atakuwa na dorora na atakuwa na zile mifupa weak.
Naam.
Ile madini si huwezi patia mingi. Unapatia tunaita 30 grams kwa siku. Nimesema 30 kwa sababu mbuzi wako ni watatu. So unapowapatia kila mbuzi ile gramu 10, sitakuwa ni 30.
30.
Na hiyo sasa sio mingi, kwa sababu sasa ukiwa na kilo 5 kama hii itakusukuma muda mrefu.
Hatimaye.
Hatimaye ya mwisho, kuna ile mineral Maclick mineral brick. Utakuja utawapatia, watakuwa wanalamba. So ile madini wamekosa kwa ile watapata hapo.
Na wataachana na mimi.
Wataachana na kulamba.
Hebu tuone kama wacha tuone kama wataanza ku naona wanafurahia sana.
Na pia watawacha ile tabia ya kulamba mbao na Wanafurahia. So ni vizuri kuiweka pale, wakati atahitaji atailamba. Na unaona vile wanailamba.
Kwa kweli walikuwa wamekosa hiyo.
So kumaanisha wamekosa chumvi kwa muda mrefu. Ndio wawache kulamba mambo ya kulamba nguo kama vile wamelamba nguo ya Tony, mbao.
Wamemaliza na huku nyuma.
Yeah.
Sasa hebu tukarabati hili. Aha, sasa tunaelewa. Kilishio kinapokuwa kikubwa kutoshea wao wote, mgeni anakubalika na wale mbuzi wengine wawili.
Michael Wachira.
Yes, yes, yes.
Uko?
Niko.
Habari ya wawe?
Mzuri kabisa.
Ninataka magunia.
Magunia.
Unaweza kuwa nazo?
Niko na magunia.
Uko na ngapi?
Niko na mingi.
Moja bei gani?
Moja 200.
Haya, nipe mbili.
Michael, kama alivyo mkufunzi mzuri, anauza magunia ya PICS kwa wakulima, hivyo wanaweza kuhifadhi mahindi yao salama kutokana na viwavi na wadudu wengine.
Yes, yes. Moja, mbili. Asante.
Sawa sawa.
Nitakuja mengine.
Nashukuru mzee.
Asante.
Asante.
Lakini anaweka mahindi yake mwenyewe kwenye chumba cha watoto wake. Sasa hii siyo salama. Twende tukakague ghala lake na mtaalamu wetu wa CGA Calvins Onyuka.
Thank you.
Wacha tuone kama yuko. Ya, hodi.
Karibu.
Michael.
Yes, yes.
Nilikuwa nafikiria huko.
Yes.
Karibuni.
Unakumbuka nilikuwa nimekuambia nitaleta mtaalamu?
Naam, naam.
Bas, sasa Calvin ako hapa, angalie mahindi ambayo umehifadhi. Ni sawa?
Karibuni. Ni sawa.
Haya, karibu,
Karibu.
Wacha tuone.
karibu, karibu. Haya, sawa. Calvins?
Yes.
Hapa ndio Michael anaweka mahindi yake. Sijui kama Michael anafanya kazi nzuri ama kuna mahali ambapo anahitaji kuweka bidii kidogo.
Kwanza ni kuwa tuweze kuhakikisha nafaka imekauka kabla tujaleta kwa store. Naona ameweka mbao chini kwanza kabla ya kuweka mahindi, lakini upande huu tutamsaidia ili aweze kuweka upande wote. Na pia hii mbao inatakana ikuwe juu kidogo ili iruhusu hewa kuingia ndani ya mahindi.
Kwa nini?
Kisha tunastahili kukuwa na nafasi kati ya ukuta na mahindi.
Na hii ni kwa sababu gani?
Kwa sababu ukiweka mahindi kwa ukuta kuna unyevu ambao inatokea kwa ukuta na inaingia kwa mahindi, na ikiingia kwa mahindi itafanya mahindi yoze, na mahindi ikioza kuna kemikali ambayo itaingia kwa mahindi yako tunaita aflatoxin, ambayo si mzuri kwa binadamu.
Aflatoxin
Ukala unaweza aga kwa wakati mwingine, so ni vizuri tuweze kuzingatia mahindi isipate unyevu, nafasi ya mita 1 hivi. Na pia hiyo nafasi pia inasaidia kukagua store yako, uweze kuangalia kama kuna wadudu wameanza kukula mahindi.
Na jambo lingine ambalo ni la muhimu kabisa, usafi.
Usafi katika store.
Michael, tuzingatie usafi.
Usafi.
Sasa Bwana Calvin, hapa kuna dirisha moja.
Naam. Naam.
Hii dirisha imetosha ama kwa maoni yako unafikiria mkulima wetu afanye nini?
Hii dirisha haitoshi kwa sababu katika store yetu tunataka tuweze kukuwa na hewa.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia wadudu sana sana huwa wanapenda maeneo ambayo kuna joto. So tukiwa na joto nyingi, wadudu watavamia sana sana mahindi.
Mbona uliamua kutumia hizi gunia?
Niliamua kutumia hizi bags kwa sababu ninauza hii mahindi.
Aha.
Lakini ukiangalia gunia kama hii, hii ni hermetic bag na ni ya kuweka. Kwa hivyo hiyo siuzi, hiyo ni yangu ya kukula.
Kwa nini inawekwa kwa hermetic bag?
Inawekwa kwa hermetic bag kwa sababu haiwezi kuliwa na wadudu. Yeah.
So ukitaka kuhifadhi nafaka yako kwa muda mchache kama miezi miwili, bado unaweza tumia hizi gunia za kawaida, lakini gunia speciali tunaita hermetic bag tuweze kutumia kuhifadhi nafaka kwa muda mrefu.
Muda mrefu. Naam.
Naam, naam.
Lakini naona pia hii store ina sehemu ya kulala pia.
Naam.
Sasa sijui kwa nini pengine Michael aliamua hivyo.
Okay, niliamua kuweka mahindi yangu hapa kwa sababu sina space, sina store na sina mahali ingine ya kuweka, na nikiweka huko kuna waizi.
Yaani wanaiba mahindi?
Yeah.
Tulisema Shamba Shape Up ikiwa hapa huwa tunajaribu kufuatilia maadili mazuri ya ukulima.
Yes.
Kwa hivyo tutajaribu na timu yetu tuone kama tunaweza kupanga panga hii mahindi vizuri, tufanye usafi kidogo, tuhakikishe kwamba uko shaped up ama vipi?
Poa.
Labda ili tuweze kutumia hii nafasi mzuri ni kuwa wakati ambapo tunahifadhi si vizuri kuweze kusimamisha mahindi kama Bwana Wachira.
Yaani tukiweka kama imesimama.
Yeah.
Yes. So ni vizuri baada ya kuweka ile mbao chini, tuweze kulalisha mahindi, na baada ya kulalisha tunaweka ingine juu yake, kwa sababu unaona hapa bado pia kuna nafasi, lakini tukisimamisha hivi itakuwa inabeba tu mahindi gunia moja.
Aha. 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 Ha, tuangalie kama mtaifurahia.
Hey, iko mzuri.
Aha.
Ni safi safi safi
Iko mzuri sana.
Mumeipenda?
kabisa kabisa, iko
Aha.
Iko safi, iko safi, iko mzuri sana.
smart. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo
Hata vile imepangwa sasa, si kama hapo beleni, kuna
kuna nafasi hata unaweza ongeza
Hata
nafasi
ingine
kuna nafasi
sasa.
juu.
hapa. Yes.
Yes, yes, ya hape
Ah, imekuwa kazi ya kufana au namna gani, Karo?
Mambo safi.
Ehe. Wacha nikuulize Michael na pia Agatha, mlituambia hapo awali kwamba mko na watoto wangapi?
wane.
Watoto wanne.
Yeah.
Sasa mimi kiangalia hapa naona watoto wengi wametoka wapi?
Ni marafiki za kijana yangu Tony. Yes, wanapenda kukuja hapa kwa sababu wako na uwanja mkubwa, wanacheza michezo ingine ya kutengeneza tugali twao, so they feel free.
Mnawapatia ile upendo.
Yeah, huwa siwafukusi.
Vyema kabisa.
Yeah.
Aha. Sasa tumekuwa hapa, tumefanya kazi pamoja, tumejifunza mambo mawili matatu. Sasa nikianzia na wewe Agatha.
Yes.
Ukisema ukweli wako, unaona kama umefaidika na nini kwa sisi kuwa hapa?
Mi naona kusema ukweli nimefaidika sana kwa upande wa ukulima huko shambani na pia kwa upande wa mbuzi. Kuna tofauti na hapo beleni kwa sababu kama leo asubuhi nimewawekea majani, naona wanakula vizuri, hawamwagi, na kwa hivyo naona chakula kidogo tu itawatosha kwa sababu hakuna ile kupoteza poteza.
Aha.
Nimefaidika, nimeongezeka, nimekuwa mtu ameongezea utaalamu, na kwa hivyo nashukuru kuja kwenu.
Kusema ukweli mimi nimejifunza kutoka kwenu na kutoka kwa wataalamu. Sasa nitaweza kwenda kufunza wakulima wengine wenzangu.
Aha. Haya basi Karo.
Hapa Tony, inaonekana kazi yetu imekwisha.
Haya basi tuonane wakati mwingine kwa.